Wala taqdiru, na wala msichangue ahadi, msifanye khiana, kwa sababu ghadar ni katika nani? Ni katika kuchangua ahadi. Na uasi vile ni katika kuchangua ahadi, kwa sababu uasi unakuwa unatokea katika ile ahadi ambayo ushaitoa. Kama ni raia kwa mfano, wakaandamana wakapiga makelele wakataka kumpindua mtawala aliyopo, hiyo pia ni kuchangua ahadi, kwa sababu haki ya raia kwa kiongozi ni kumtii, na wala haifai kumlazimisha kwamba lazima uondoke, irhal, kwamba toka, haifai, la yajuz. Alwajib kwamba ni kubakia katika utiifu, naona, bila kuondoka katika utiifu wake. Raitum kaifa ya mashaikh? Naona kama ambavyo na yeye kuna mambo ya msingi ambayo ni lazima ayafanye kwa ajili ya watu wake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba man shaqa shaqa, yule mwenye kuwaminya raia wake, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamminya. Haifai kwa mtawala akatawala afu kisha raia wake akawaminya, akawateza nguvu, akawakosesha raha, hiyo la yajuzu. Lakini akiwakosesha raha, madha yafalun? Haifai kwake kutukosesha raha. Anatupiga, anatunyang'anya mali zetu, anabomoa majumba yetu, anatufanyia dhulma. Eshi linusawi, tunafanyaje? As-sabr, as-sabr ya shabab, tunafanya subira hatta nalqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala madha? Ala al-hawd ya sheikh, ahsant. Mpaka tukutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye haudhi yake, mpaka tukutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasubiri. Mtume akasema walau daraba dhahrak wa akhadha malak, hata kama akikupiga mgongo wako akachukua mali yako, isbir, fanya subira. Watu wakaenda kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wakamwambia kanu yashtakuna, dhahabu ila Anas bin Malik yashtakuna bima yanaluhum min al-Hajjaj. Wakaenda kwa Anas bin Malik wanamshtakia yale ambayo yanawapata kwa Hajjaj bin Yusuf ya Sheikh. ايش اللي قال لهم؟ Aliwaambiaje? Anambia isbiru. Unaona? Fanyeni subira. Fa innahu la ya'ti zamanun, hakuna zama zinazokuja illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, zile ambazo zinakuja baadaye zinakuwa ni shari kuliko hizi zilizopita. Mimi siwezi kukuambieni kwamba hiyo ima ni athari ya Anas au ni athari ya Abdullah ibn Mas'ud. Siwaambie kwamba, siwezi kuambia kwamba al-amiru khairu min amirin, kwamba amiri huyu ni bora kuliko amiri mwingine au huyu, lakini ninachokifahamu kwamba zama zinazopita zinakuwa zile zinazokuja baada yake ni shari kuliko zile ambazo zimepita. Kwa hiyo ishi alwajib as-sabr, as-sabr. Na subira sio kupiga makelele. Subira sio kupiga makelele, ni kunyamaza tu. Ni kunyamaza kwa sababu haifai kuanza kupiga makelele, kumkosoa mtawala wama ila dhalika wama raaitum kaifa nina nini. Kama unataka kumkosoa umfuate mwenyewe, lakini kumwambia hivi hivi kwenye mimbari ya msikiti au kwenye majukwaa ya hadhara, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye maandamano, hiyo la yajuzu, haifai kabisa. Haifai kumsema mtawala kabisa, la yajuzu. Unataka kumwambia, unamwambia mwenyewe. Man raa fi amirihi shay'an, atakayeona kwa kiongozi wake kitu chochote, fala yubdihi alaniya, asikidhihirishe, bal falyakhudh biyadihi, bali auchukue mkono wake, wayakhlu bihi, na amweke kando, amwambie kwa siri. Fa in qabila minhu fadhak, kama atamkubalia hilo ndio jambo alikuwa analitaka.
Hilo ndio jambo ambalo alikuwa analitaka, lakini kama atakataa, kunta kad addaita alladhi madha alladhi alayk, wewe utakuwa umeshatekeleza lile ambalo ni wajibu juu yako. ايش الواجب عليك؟ الواجب عليك البلاغ يا شيخ، الواجب عليك البلاغ, ni kufikisha tu. Wewe umeshamfikishia kwamba bwana kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, bwana kuna hivi, yeye amekataa kutekeleza, sasa atajua mwenyewe na Mola wake. Naona hapo yeye mwenyewe atajijua mwenyewe. Sasa wewe utamfanyaje? Sasa usianze kwenda kule kutaanza kutafuta ujiko. Nimeongea na Ikulu, tulikuwa Ikulu ya Dar es Salaam. Sasa wewe unatafuta ujiko wewe. Wewe unataka misifa, unataka kuleta fitna. Watu wakoenda kwa Usama bin Zaid, Usama bin Zaid kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia limadha la tansah fima narahu inda Uthman, kwa nini utoi nasaha kwa yale ambayo tunaona kwa Uthman? Kwa nini utoi nasaha? Hadithi katika Bukhari, katika kitabu al-Fitan. Akamwambia nani amemwambia kama mimi sisemi? Nyinyi mnataka nikisema afu nimwambie? Ni kwa yale ambayo watu walikuwa wamehifadhi kwamba Uthman anawateua ndugu zake wa maila dhalika. Lakini shida iko wapi kuwateua ndugu zako kama unastahili? Na mbona Mtume aliwateua hao Banu Umayya? Bali ukiangalia katika ule uteuzi nani wa Uthman kuwateua ndugu zake na kuwajibisha, utakuta uadilifu mkubwa tu, utakuwa uadilifu mkubwa. Lakini sio mbaya mtu kuwateua ndugu zake, sio mbaya, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya zile fitna ambazo alikuwa ameziingiza Abdullah ibn Saba al-Yahudi, kwa sababu alipokuwa Mslimu alikuwa analeta machokochoko kama hayo. Hakuna kitu kibaya kama kuleta uchokochoko katika utawala, katika nchi, ukaanza kuleta vichokochoko na neno neno ambavyo havina kichwa wala mguu, vichokochoko vichokochoko chokochoko vinaweza kusababisha kuondoa na amani. Na ndio maana katika muntalaka huu ikawa haifai kuanza kusimama ima katika khutba au katika muhadhara au sehemu yoyote ile kuanza kumtaja kumsema mtawala, msema ambalo halifai, kwa sababu fitna itakayojitokeza ni kubwa. Shekhe wangu, sisi tumeelewana hapo mashekhe? Fitna itakayojitokeza ni kubwa, haiwezi kuzuilika. Naam.